Wewe ukipewa chance ya kuwa ambassador wa Kenya, Middle East, ni nini cha kwanza uta cancel?
Contract.
Contract
Nita cancel contract zote.
mara moja.
Hii ni heri wasichana wakose kukuja Gulf mwezi moja ama miezi mbili, lakini kila kitu kuwe sawa. Shida ya msichana mwenye anafanya kazi Gulf inaanzianga Kenya kwa hiyo contract. Ni nini na nini yenye inastahili kuwa kwa hiyo contract yenye hakuna? Hakuna mahali kwa hiyo contract imewekwa hivi, huo msichana anaonanga hivi anapata nguvu ya kufanya kazi. Hakuna kitu msichana anaangalianga kwa hiyo contract hivi anakuwa na sababu ya kusmile.
Unakuwa motivated.
Hakuna. Kwa sababu shida imeanzia hapo. Kitu ya kwanza, lazima hiyo contract ikuwe approved na serikali kwa ile mikakati yote imewekwa. Na kitu ya kwanza nitashughulikia ni salary. Kwa sababu salary ndio inapewa wasichana stress na depression. Number 2, kile kinafanya wasichana wetu wanajikuta wamekufa kwa sababu anagonjeka, anapewa Panadol, yala roi shughuli, endelea na kazi.
Kazi.
Lazima kukuwe na medical cover. Leo nini, hata ningebeba wallet ningeonyesha. Mimi hata sikuwa najua medical cover yangu ime expire. Ili expire date 15. Nastukia tu kwa asubuhi naambiwa, we ndio medical cover yako. Nauliza aya nini? Anaambia hauna habari yako ime expire. Unaona? Lakini Kadama hakuna kitu kama hiyo anajua. Number 3, off day. Na, sasa ninaongelea zile vitu kama mimi ningekuwa na hiyo uwezo yenye nataka iwekwe kwa hiyo contract. Off day, hiyo ni a must. Kwa wiki moja lazima apewe siku moja ya kupumzika, iwe Friday ama siku yoyote. Off day, hiyo ni lazima. Number 4, working hours. Kusikuwe na msichana mwenye atafanya kazi more than 10 hours. Akifanya kazi sana ni 10 hours arrest. Number 5, benefits zote zenye mfanyikazi mwingine upewa hata yeye apewa.
Yeah.
Si ni mfanyikazi ama Kadama si mfanyikazi? Si ni mfanyikazi? Haya. Number 6, kabla msichana hajatoka Kenya lazima serikali iconfirm ya kwamba huyo msichana anaenda na kazi iko. Wasichana wanaletwa Gulf na wanakaa kwa ofisi miezi 6 wakitafutiwa kazi bila salary. Kwa sababu mliletwa mkatumwa kwa accommodation ati mnatafutiangwa sponsor. Mbona mtoe Kenya kama hakuna kazi? So msichana akiingia ndege kama ni Bahrain, hiyo siku wameshuka.
Kazi ipo.
Si hiyo siku wameshuka ndiye anastahili kuanza kulipwa. Unaona? So kitu ya kwanza nitamaliza ni contract. Kitu ya pili ni agency. Hakuna agent anastahili kukua na ofisi mbili. Fanya kazi na agency moja.
Moja.
Uko na agency Nairobi, uko na agency Mombasa na Kisumu. Msichana wa Mombasa akipatwa na shida, we agent wa Nairobi ukipigiwa simu unasema ati ile si yangu, walitumia tu jina yangu. Lakini ikifuatiliwa kwa NEA, ofisi ni yako. Unasema si yako. So agency lazima ikuwe na moja, ikuwe ni moja, na hakuna agent kwenda kununua msichana kwa agency nyingine. Kama umeenda kufungua agency ni kumaanisha uko na uwezo ya kusafirisha wasichana.
Wasichana.
Kama una hiyo uwezo, funga hiyo ofisi yako na uende kabisa. Kitu ingine, agencies zisikue zaidi ya 100 Kenya. Tuko na agency kama 1000 saa hii, lakini kwa hizo agency 1000, 100 ndio legit. Au wengine wote ni wezi wakora. Wezi wakora. Unaona? So kitu ya kwanza ni license, nini? License, nini? Contract. Contract ikue upya tena na contract itoke kwa serikali ya Kenya. Hakuna contract ya kutoka kwa Mwarabu ama kwa agent. Umepata mfanyikazi,
Yaani kwa mzungu.
Hivi ndio serikali ya Kenya inasema kuhusu mtu mwenye anaenda kufanya kazi ya nyumba. Hivi ndio serikali ya Kenya inasema kuhusu kijana mwenye anaenda kufanya kazi kwa kampuni. So contract ya mtu mwenye anaenda kufanya kazi kwa kampuni na mwenye anaenda kufanya kazi kwa nyumba zitakuwa contract mbili tofauti. Unaona? But zitakuwa ni serikali ya Kenya imepea. Ndio siku ile utaenda Gulf ukose kulipwa hata mwezi moja, ule mwenye alikujia contract yeye ndiye atalipa, wabaki na Mwarabu wakiitishana. Yeye ndiye atafanya nini? Yeye ndiye atalipa. Yeah. Na agent ukipatikana na makosa mara ya kwanza, ukipewa warning mara ya kwanza, ukipatikana na makosa mara ya pili, hiyo agency yako inafungwa na wewe mwenyewe utawahi fungua agent tena. Utawahi kuwa agent milele. So shida kubwa ya wasichana wale wako Gulf inaanzianga Nairobi. Unaona? Inaanzia Nairobi. Alafu kitu kingine Zablon, kabla sijasahau. Saa hizi hizi training school zimefungwa. Ningeomba serikali ya Kenya kabla hawajafikiria kufungua hizo training school, waongee na wasichana waulize wanakaa mahali gani huko. Ukipigia agent simu umuulize kwa nini mnaweka wasichana Kenya kwa hizi shule wanakaa ni kama wako jela, ati ninamtrain kwenda Gulf.
Kwani Gulf ni prison?
Zablon, saizi ukiniweka hapa kwako maisha mbaya, alafu niambie unanitrain kwenda kufanya kazi pale, si ni kumaanisha mahali naenda mahali unanipeleka ndio ni pabaya.
Si kuzuri.
Kwa hivyo uoga inaanzianga kwa hiyo training school. Lakini kama kwa hizo training school wangekuwa friendly, hata wasichana wangekuja Gulf wangekuja na roho moja. Unaona? Kuna wasichana wakuji wako ati wako hata wateseke Gulf, ni uoga.
Unakuja tu na trauma ya wako trauma.
Uoga tu ilimuingia kutoka Kenya. So akifika tu hapa, na unajua Mwarabu ni mtu wa kushout. Akishout kidogo anafikiria Mwarabu anataka kumpiga. Hi.
Hey, how are you?
I'm fine. Anafikiria Mwarabu anataka kumpiga. So akikumbuka venye alikuwa anashautiwa Kenya na achanganyishe na hii na ile mshahara analipwa, kichwa inalipuka.
Basi.
So I think serikali yetu yenye kitu inastahili kufanya ni contract. I think wakitaka kutatua shida ya Gulf, contract.
Contract.
Wakirekebisha contract, contract iweko ikiwe na favor kadama na contract itoke kwa serikali, watakuwa wametibu kila kitu.
Kazi itakuwa kila kitu kiko online.
Itakuwa imeisha. Yeah. Kwa sababu kwa hiyo contract kutakuwa na sheria. Serikali ya Kenya inasema wewe kama Mwarabu, hivi ndio sheria ya huyu imewekwa ya Kenya. Ukienda kinyume na hii, sisi kama serikali ya Kenya tutakufungulia mashtaka. Mwarabu hakuna kitu anaogopa kama kesi. Tebu mwambie Mwarabu saizi umtumie text, umwambie do you know what you are doing is against labor law. Kitu kama I'm sorry habibi, I'm sorry, I'm sorry habibi, I'm sorry, I'm sorry. Kwa sababu wanaogopa sana kesi. Kwa sababu ni mtu anapenda starehe na hataki kushikwa. Lakini wewe maskini, mtu akikwambia atakupeleka polisi, naambia si uende. Shida yenyewe imekugonga. So
Safi safi. Kwa hiyo basi kama mtu kwa subscribe kwa hii channel, kumbuka usubscribe in 1 2 3 4 5.
na usipo subscribe, lambwa uso ama uchapo na kubus.
Talamu uso.